Hatua ya kwanza ni picha ambayo yenyewe inaelekezwa kwenye keki tu, na hii keki na sehemu mbalimbali. Unaweza kufikiri kuna kitu, mbona hakitoki kile kitu, wameweka nini? Hicho kipo na chenyewe ni keki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imekamilika, agano zote. Unaweza kufikiri ni agano jipya. Hapa kuna maneno si ni muda wa kuyasoma sasa hivi, eti tuendelee kufuata mwongozo.
Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa madam ameshanipatia mzee wa kanisa, nitasema kidogo kwa niaba ya kanisa la Chuo Kikuu Dorcas. Mimi ni katibu wa Dorcas, Mrs. Matenge. Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa la Chuo Kikuu Dorcas kama idara tulipewa jukumu la kuratibu kuleta keki kama kielelezo cha upendo wetu kwa huduma ya mchungaji pamoja na familia yake. Kwa hiyo kulikuwa kuna ujumbe tumeweka hapa kwenye keki, ningeomba kusoma. Unasema, the work you have done for this congregation has truly been a blessing. Thank you for serving the church so well. Thank you, Pastor.
Amen. Naomba na ule upande wenye picha yao uchukuliwe picha na wenyewe. Na wakati tunapokamilisha na kwenda kuikabidhi keki, niombe wazee wa kanisa wote ambao wako hapa jioni ya leo tuweze kusogea mbele. Waje tulia nao wengine, ofisi ya wazee, ili na Mpina aje na Venus na wengine ambao wapo. Na kama kuna mtu hapa ambaye anaona kwenye hawa walioko mbele kuna mume wake, anaweza kaja pia. Basi Mzee Songo ataisoma hii kadi ambayo pia familia watakabidhiwa.
Pastor and Mrs. Estera Kisule, it is really heartening to know someone who never fails to lend a helping hand. Thank you. God bless you. Say.
Asante, gazeti huko na anapiga picha. Na tunaenda hatua ya mwisho. Hii ni zawadi ambayo inaenda kwa Mchungaji na familia yake, hatuna mamlaka ya kusema ikatwe au isikatwe, vinginevyo tutakuwa tumepanga tujihudumie. Kwa hiyo sisi tutaikabidhi kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mara nyingine pia sawa. Tutamwomba Mama Itamba na Mama Matenge, kumbe na mke wangu yupo. Namalizia zoezi. Karibu mama, na uwe kwenye jopo. Kwa maoni ya pasta na mke wake walikuwa wanaona kwamba kama itakatwa itapendeza. Sasa naomba sasa twende haraka haraka. Kuna namna ilivyo mpaka kuikata unawaza mara mbili mbili. Tunaikabidhi halafu taratibu zitaendelea kwa maelekezo ya familia kwa kushauriana na Mama Matenge. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mzee Songo kwa kusisitiza msimamo ambao tulikuwa tunaamini. Sasa naomba sasa tusogee mbele kidogo hatua moja. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Asante. Sasa tumesema inakatwa. Basi kwa sababu watatuelekeza tukate upande upi, nafikiri na mamlaka hayo pia. Leo naweza nikaikata hii. Sasa nafikiri imeshakatwa na ninaamini familia watalishana nafikiri. Kwa hiyo labda kwa kumalizia hili zoezi niseme tu kwamba napendekeza familia ya pasta walishane, halafu nitapendekeza kutoka kwa watoto, anaweza kaja mmoja, sijui sasa atakuja kulisha au kulishwa. Mama Matenge, naomba ufanye namna ambavyo tunaweza tukalimaliza hili zoezi ndani ya dakika zisizozidi 5 ili tumalize.
Nashukuru kunipa urahisi. Ningeomba mchungaji tupikie keki ulishe mama mchungaji.
Tunakushukuru Mungu kwa wema wako na ulinzi. Tunakushukuru hata kwa tukio hili tunaenda kulifanya, tunaomba tubariki kwa jina la Yesu, amina.
Nimekosa hiyo picha. Pastor. Nimekosa picha pastor analisha. Inabidi irudiwe hii.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Basi kwa kuwa itakuwa ngumu kuwalisha watu wote, itabidi tupate uwakilishi. Labda tuanze uwakilishi kwa watoto. Watoto Egla. Basi tutapata uwakilishi kwa watoto. Tuombe mtoto mmoja aje. Egla, njoo. Wengine wote mtapata. Wakati anatoka mchungaji amesema atalisha kila mtu pale kwenye mlango. Kwa hiyo kwa hapa tu kwa ajili ya picha tutapata wawakilishi mmoja mmoja. Alafu unapotoka mlangoni unachukua keki yako unaondoka. Egla, karibu. Alafu kwa upande wa wazee wa kanisa, mzee kiongozi Uncle Saombi, karibu. Alafu kwa upande wa first year, kuna first year ambao wamerudi mchana eh? Wanyoshe maana siwafahamu. First year. Wako wawili. Basi kaka utawakilisha first year. Kaka nani? Karibu sana. Alafu kwa washiriki wenyeji tungeomba mmoja aweze kuwawakilisha washiriki wenyeji. Labda nifanye upendeleo kwa wadada. Melila, karibu. Baada ya hapo tutakatakata keki vipande vidogo vidogo, wakati mnatoka mtakuwa mnachukua kaponi.
Asante sana.
Kalili first year ameanza na keki.
Anachukua degree nyingine. Eti anachukua nyingine.
Huyu amerudi kuendelea, alikuwepo siku moja na mkanamka. Sasa nafikiri pasta alishatoa maelekezo. Naomba tutoe upendeleo kwa mgeni mmoja ambaye alikutana na pasta njiani na bado amevumilia mpaka sasa hivi. Naomba Alexandra, kwa niaba ya wageni waliopo, pasta aweze kulisha keki. Mnasemaje jamani? Amen.
Simtoe hana papara na hii ya leo anajua ataipata wapi.